Ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-aziz fi surati al-Qalam, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Qala Allahu ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uhu yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, wanangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzidi kuomba ziada ya rahma na amani iendelee kuteremka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nashukuru tena kuwepo mahali hapa kwa mara nyingine, lakini si tu kuwepo kwa jambo muhimu hili la kukumbushana, kutanabaishana, lakini pia kuongozana. Lakini nimepata nafasi ya kujifunza leo. Pengine baadhi yenu tumeshakutana mahali kadhaa, sehemu mbalimbali. Hapa kwa sababu sio mara ya kwanza kuja, huenda kuna wachache kati yenu tunafahamiana, na pengine kwa wale ambao wamekuwa wakihudhuria majlisi za kule Temeke au Chang'ombe kule, pengine tumekuwa tukikutana pia. Lakini pia kwa sababu msimamizi wa hadhara yetu hii amenitaka jaribu kujitambulisha pia, hilo ni jambo jema na nitafanya hivyo kwa sababu hili lipo kikanuni ya kibinadamu. Swala la kujitambulisha ni swala la kikanuni. Hata nyumbani kwako mtu anapiga hodi ngwa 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 ngwa, asemi yeye ni nani? Hodi, nani wewe? Hakuna mtakaga nani? Ala, wewe sema wewe nani? Unaogopa nini kusema wewe nani? Kwa hiyo mimi naitwa Bwana Haidar Ramadhani Msiru, naishi Ubungo huko. Nimezaliwa mashariki mwa Tanzania huko miaka kadhaa iliyopita, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake, kwa mapenzi yake, kwa maamuzi yake, kwa kutaka kwake, kwa kuchagua kwake mwenyewe, amenitaka, amenichagua mimi niwe kielelezo cha uwezo wake wa kuumba. Ndugu zangu, Allah alimuumba binadamu wa kwanza Nabii Adam, hana baba hana mama. Alimuumba mama yetu Hawa, inasemekana katoka kwake Nabii Adam. Lakini kamuumba mwanadamu mwingine ni mimi na wewe, tuna baba tuna mama. Lakini kamuumba Nabii Isa alayhi salatu wasalamu, anaye mama tu, hana baba. Kwa hiyo katika kuliendeleza hilo, katufanya baadhi yetu kuwa ni warefu, wengine ni wafupi, lakini pia baadhi yetu katufanya weupe, baadhi yetu katufanya weusi, baadhi yetu kama hivi katufanya hatuoni macho, kuna wengine wanaona macho, na vilema vingine tofauti tofauti tunavyoviona katika jamii. Haya yote yanataka kudhihirisha tu uwezo na nguvu alionayo.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Kwa misingi hiyo basi, mimi ndugu yenu
Kheri. Salama kwema?
Mimi Allah amenichagua kuwa niwe sioni macho,
Sheikh Haidari kwenye kipindi. Halo?
na kwa faida tu ya ndugu zangu ambao mko hapa,
Ipo kwenye kipindi anazungumza sasa hivi. Ni nani namba ya Kujangeni?
mimi nimepata changamoto hii ya kutokuona toka nikiwa na umri wa miaka 4.
Naam? Nasema namba ya Kujangeni nani?
Mtoto wa miaka 4 si mnamjua jamani? Tunamfahamu mtoto wa miaka 4.
Sheikh Hassani.
Na baadhi yenu wapo majumbani mwenu, si ndio?
Tutakurudia basi inshallah.
Mtoto wa miaka 4 anajua lolote? Labda mtoto wa siku hizi ndio anajua mbolera eti. Kipindi hiki ndio kidogo ndo akimuona ndio anajua ah, kumbe ni kobisi. Sisi tunamjua kobisi kikula, sio? Anaitwa hivyo? Kinani? Ah, mwingine nani yule? Mwada wa nani? Nyamiguru. Chiku eti. Kuna nasiwa eh? Mashaallah. Maona sasa. Sasa mimi nitajaribu sana hapa nilipo mimi, hapa nilipofika mimi hapa, nyinyi hamwezi kufika kwa leo. Kwa maana mimi niko juu sana, mimi ni mkubwa. Nyinyi wote hapa ni watoto wangu. Simesema mko form 3 na form 4, si ndio? Nyinyi wote ni watoto wangu. Alafu nyumbani pale wote watoto wao nao, kuanzia form 1 mpaka form 4 niko nao pale nyumbani. Kwa nyinyi ni watoto wangu kabisa. Kabisa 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 kabisa. Ila siwachapi. Sasa inabidi mimi niteremke nije hapo kwenu tuzungumze vizuri. Sio niteremke kwenye kiti je ni hapo. Ila nitajaribu kuzungumza kwa lugha yenu nyie. Ndio maana hapa tumeanza na kina Nyamiguru, Kidawa na nani. Kwa sababu tuelewane vizuri. Sasa wanangu, kitu kimoja nataka tuzungumze. Na mada yangu itakuwa ni mada shirikishi kwenu. Ninaposema mada shirikishi, nitataka pale nitakapohitaji nyinyi mseme ndio, mseme ndio, pale mnaposema sio, mseme sio. Pale inapobidi kuuliza ambapo mjanielewa, nitaomba muniulize, kwa sababu lengo nataka tuondoke hapa tuwe tumeelewana na sote tuwe tumepata kile tulichokikusudia kuleta hapa. Sawa wanangu?
Ndio.
Ehe. Maana yake sasa mimi leo hapa nitazungumza kama mzazi, lakini pia nitazungumza kama mwalimu, maana pia mie kifani pia ni mwalimu, lakini pia nitazungumza kama shekhe, maana kwa upande mwingine mimi mtoaji wa mawaidha vile vile. Sasa kitu ambacho tunakizungumza leo kitu kinachoitwa umuhimu wa tabia njema. Tunazungumzia umuhimu wa ile tabia njema. Tabia njema tunazijua, lakini tunazungumzia umuhimu wake katika jamii, umuhimu wake wa wewe kuwa nayo, umuhimu wake wa mimi kuwa nayo. Hiyo tabia njema, umuhimu wake ni nini? Jamani, hivi katika sisi kuna mtu ajui umuhimu wa kula? Eh? Usipokula unafanyaje? Unafanyaje usipokula? Unakufa. Kwa sababu kula ni muhimu, si ndio? Sawa kabisa. Kuna lugha zenu vijana huwaga mnasema kwamba kula ni lazima, ila kuoga nini?
Yeah.
Umeona balaa sasa hilo hapo, kuna watu wengi hawaogi hapa. Hapa kuna watu wanaoga kwa mbingu. Sawa, sasa basi nashukuru kwamba tunaelewana kwa sababu tumefahamu neno muhimu maana yake ni nini. Tumefahamu neno muhimu maana yake ni nini. Kuna mtu yeyote kati ya sisi hapa hajui umuhimu wa elimu jamani? Wote tunajua umuhimu wa elimu, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu usipokuwa na elimu